Kwa wale wafuatiliaji wa movie, nafikiri wengi mmekwisha kuiona movie ya Roots. Kunta Kinte alikuwa ni mhusika katika riwaya ya Roots ya mwaka 1976. Mtunzi wake akiwa ni Alex Haley. Inasimulia simulizi ya familia ya Kiamerika. Kulingana na Haley, Kunta Kinte alikuwa ni mmoja wa mababu zake wa kale. Kunta Kinte aliyekuwa ni mtu wa Gambia alizaliwa mwaka 1750, akatekwa utumwani na kupelekwa Amerika na kufariki huko mwaka 1822. Haley anasema kwamba maisha ya Kunta kwenye riwaya ya Roots yalikuwa yenye mchanganyiko wa ukweli na kufikirika. Kulingana na riwaya ya Roots, Kunta Kinte alizaliwa mwaka 1750 katika kijiji cha kabila la Mandinka cha Jafar huko Gambia na alilelewa na familia ya Kiislamu. Siku moja mwaka 1767 wakati Kunta Kinte anatafuta kuni ili kujitengenezea ngoma kwa ajili ya mdogo wake wa kiume, watu wanne wakaibuka kutoka msituni na kuanza kumfukuza mbio, na baadaye wakamzidi mbio na kumkamata kama mateka. Alipogunduka toka kwenye usingizi mzito, Kunta Kinte alijikuta amefungwa kamba na kitambaa usoni, mdomoni na kamba mwili mzima kama mfungwa. Yeye na wenzake wakatupwa ndani ya meli ya watumwa Lord Ligonier. Kwa miezi 4 wakasafiri kuelekea Amerika ya Kaskazini. Kunta Kinte akaimudu safari ya kuelekea Maryland, na alipofika huko akauzwa kwa bwana shamba mmoja huko Virginia aliyekuwa akiitwa John Wheeler, mmiliki wa mashamba ya Spotsylvania, na ndiyo ambaye alimbatiza Kunta Kinte jina la Toby, jina ambalo Kinte alilikataa na pia kugoma kuongea na watumwa wengine. Baada ya kukamatwa mara kadhaa wakati akijaribu kutoroka kwa mara 4 mfululizo, wale wakamata watumwa wakampa chaguzi mbili: achague kukatwa mguu mmoja wa kulia au ahasiwe. Akachagua akatwe mguu wake wa kulia na wale watu waliukata mguu ule. Miaka iliposonga mbele, Kunta sasa akamilikiwa na kaka yake John Waller aliyeitwa Dr. William Waller, na akaacha kwa hiari yake matukio yake ya mgomo na kuwa sasa wazi kuongea na watumwa wenzake, lakini hakusahau yeye ni nani na wapi alikotokea. Sasa Kunta akamwoa mtumwa mwenzake Belle Waller, wakapata mtoto wa kike walimwita Kizi, jina ambalo kwa kilugha cha kina Kunta lilimaanisha kubakia. Alimpa mtoto jina hili kwa maksudi ili asiuzwe mahali pengine, lakini hata hivyo haikusaidia chochote. Kizi alipofikisha umri wa usichana, naye akauzwa huko kaskazini mwa Carolina. Na hiyo ni baada ya William Wall kugundua kwamba Kizi aliandika kibali bandia cha kusafiria cha kijana mtumwa aliyekuwa akiitwa Noah, ambaye Kizi alikuwa naye kimahusiano ya mapenzi. Na hiyo ni baada ya Kizi kufundishwa kusoma na kuandika na binti alikuwa akiitwa Miss Anne kwa siri sana, ambaye alikuwa mpwa wa mmiliki mashamba. Na mmiliki wake mpya sasa aliitwa Thomas Lea. Siku moja Thomas Lea aliingia chumbani kwa Kizi, akambaka na kisha akampa ujauzito, na hatimaye mtoto alizaliwa na kupewa jina la George. Kizi maishani mwake hakuwahi kujifunza matatizo waliopitia wazazi wake, akaishi maisha yake yaliyobakia kama mkulima wa jembe la mkono katika mashamba ya John Waller. Baadaye aligundua kuwa mama yake alishauzwa katika mashamba mengine na kwamba baba yake tayari alishakufa kwa kuvunjika moyo miaka 2 iliyopita. Na mwaka 1822 akalipata kaburi la baba yake baada ya kulitafuta kwa muda mrefu, akaliweka msalaba wenye jina la Toby, jina lake la kitumwa badala ya Kunta Kinte. Lakini pia Kizi ni mmoja wa wahenga wa mwandishi huyu Haley, ambaye ana vinasaba sawa na Kunta Kinte aliyetumia maisha yake yote utumwani. Na sehemu ya mbele nyingine katika kitabu inaeleza kizazi kati ya Kizi na Alex Haley, walielezea matatizo walioyapata.
Hasara na ushindi mkubwa walioupata huko Marekani, Alex Haley alidai kwamba yeye ni kizazi cha saba kilichomfuatia Kunta Kinte. Haley alidai kwamba vyanzo vya asilia kabisa vya simulizi ya Kunta Kinte kaitoa katika familia asilia ya Gambia na mtu aliyempatia ni wa huko Gambia aitwaye Kebakanga Fofana, aliyedai kuwa ni msimuliaji aliyekuwa na taarifa juu ya ukoo wa kina Kunta Kinte. Alielezea familia ya Kunta Kinte kuwa wanaume walikuwa wakijihusisha na shughuli za uhunzi wakitokea katika pwani ya Kiislamu. Kunta Kinte asili yao ilikuwa ni huko Mauritania. Haley alimnukuu Fofana kwamba alimweleza kuwa wakati huo kati ya vijana wanne, Kunta Kinte aliondoka kijijini hapo kwenda kukata kuni na ndipo akapotea bila kuonekana tena. Ingawa baadaye waandishi wa habari na wanahistoria waligundua kwamba Fofana hakuwa msimuliaji wa jamii ya Gambia, mara tu aliposimulia kwa mara ya pili simulizi ya Kunta Kinte, Fofana alibadilisha baadhi ya sehemu muhimu, ikiwemo ile ya jina la baba yake, majina ya dada na kaka zake, umri wake na hata mwaka aliopotea. Pia katika sehemu mojawapo alisema kwamba Kunta Kinte alikuwa katika kizazi ambacho kilikuwa hai hadi karne ya 20. Pia ikagundulika kwamba wazee na wasimuliaji hawakuweza kutoa habari za mtiririko wa familia kabla ya katikati mwa karne ya 19. Baada ya kitabu cha Roots kuwa maarufu kitaifa nchini Amerika, mwandishi wa Amerika Harold Kolender alisema kwamba sehemu ya kitabu hicho cha Roots inayoelezea kuhusu maisha ya Kinte ilichukuliwa katika riwaya ya Kolender iitwayo The African. Mwanzoni Haley alikataa kata kata tuhuma hizo, lakini baadaye alitoa taarifa kwa umma ikithibitisha kwamba kitabu cha Kolender ndicho alichopata simulizi ya Kunta Kinte. Kolender alimshtaki Haley kwa wizi wa haki miliki, jambo ambalo Haley alitaka wamalizane nje ya mahakama na ikawa hivyo. Kunta Kinte limekuja kuwa jina maarufu sana duniani, ni sawa na jina la wafuasi wa Kibwetere lililokuwa linatajwa katika nyanja mbalimbali, wakiwemo wasanii wa Bongo Flava nchini Tanzania. Vilevile jina Kunta Kinte limetumika sehemu mbalimbali kwa wasanii na kadhalika. Kwenye ile tamthilia ya Fresh Prince of Bel-Air, muhusika wa Will Smith anasema kwamba kwa nini sasa usinifanye kama Kunta Kinte na ukanikata mguu wangu wa kulia? Rapa na mtunzi wa nyimbo Kendrick Lamar akamtaja Kunta Kinte mwaka 2015 kwenye singo yake ya King Kunta. Naye Busta Rhymes katika nyimbo yake ya Rhymes Galore ya mwaka 1997 akamtaja Kunta. Missy Elliott Work It alimtaja pia. Ludacris katika nyimbo yake ya Coming to America akamtaja Kunta Kinte katika albamu yake ya World of Mo. Kufikia hapo sina la ziada, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hiyo ilikuwa ni historia yake Kunta Kinte, mtu wa kwanza kuanzisha kabila la Wamarekani weusi, aliyekuwa akitokea huko nchi ya Gambia na alipelekwa Marekani kama mtumwa na baadaye kuweza kupata uhuru wake na kuweza kuachiliwa na kuweza kuanzisha jamii yake ya Marekani weusi. Kama ulikuwa ufahamu, basi ndio hivyo tena, nafikiri utakuwa umejifunza mengi. Asanteni. Mimi ni Yuafrica. Karibuni katika chaneli yetu ya Prince Africa NXL. Bye bye.